Child from Nairobi's Ngomongo area is nursing serious injuries after his mother tied up his hands with a polythene bag and doused them with kerosene before setting him on fire. This followed a complaint by one of the family's neighbors that a phone had been stolen in the compound. The mother immediately suspected her own son, subjecting him to this torture. KTN's Sharon Momanyi visited the ailing child and now reports.
At the Kefri Medical Center in Babadogo area, tears drip from the eyes of this 14-year-old boy. He suffers immense pain, not only physical from the serious burns on both his hands, but also emotional, as it is his own mother who committed the inconceivable act.
Huyo mama akakuja shule akaanza kusema ati simu yake ilipotea. Sasa walimu akamwambia ati mambo ya nyumbani hawezi ongelelea shule. Sasa akaambia waningoje nyumbani. Sasa vile nilifika home jioni, mama hata akiongea na mimi, huyo mama alikuja tu kwa nyumba akauliza mamangu. Mamangu tu vile alisikia hivyo akamwambia ati wewe sawa, ngoja babangu akuje. Sasa vile mama alitoka, mamangu akachukua mshipi akanifunga nayo mkono, akachukua leso akanifunga nayo mdomo, akafungua redio akaweka sauti yote juu, alafu akachukua maji wala akafunganisha kwa mkono yangu, akachukua mafuta taa, alafu akawasha na kiberiti.
The mother is then reported to have locked him in the house to avoid the scrutiny of curious neighbors. Acting on impulse, the boy devised a way to escape from the locked house, his den of torture.
Baada ya nilichoma, nilimdanganya ati naenda kwa choo, nikakimbia police station. Nikaandika, nikaambia polisi mamangu amenichoma. Sasa vile sister yangu pia akafika police station, sasa polisi wengine akaenda na mimi hospitali, wengine akaenda na sister yangu nyumbani.
He says he was burnt in full view of his siblings. He tells us that this is not the first time the mother has physically abused them.
Mimi nataka tu wafungwe.
Kwa nini?
Hii si mara ya kwanza kunifanyia hivi.
At the Ruaraka police station, we verify that indeed the boy reported the incident here. We did not find the officer commanding the station at the time of coverage, but officers on duty confirmed the incident and that efforts to apprehend the mother, who has since disappeared, are underway. Regrettably, not the fate of the missing phone, which was the eye of the storm.
Naambiwa leo asubuhi hii babake alikuwa hapa akasema ati simu yenyewe ilipatikana kwa nyumba ya jirani, lakini huenda mamake hakujua, alidhani mwanawe ndiye aliiba simu, akamfunga kwa nyumba na kamba, akamchoma mikono yote.
At the moment, the boy's father is looking after him in the hospital. It is said that a mother's love for her child is like nothing else in the world. This boy's case leaving one to wonder how a mother can be so cruel to her own child. Sharon Momanyi, KTN.